Nikashikilia hiyo nyumba ukuta na nikatoa suruali, akanifanyia bend over. Venye aliingiza tu hiyo mboro yake kwa matako yangu hivi, nilisikia uchungu. Nikasikia mavi imetoka kwa matako, nikamwambia hapana, mi nimeumia. Wewe nitombe sehemu yenye inafaa unitombe, lakini huku nyuma nimeumia. Aliniambia kama hutaki sasa, mi nilikuwa nataka hapo.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Today we have a great and amazing guest. Tuko na guest mmoja amazing sana mwenye ako tayari kutuhadithia hadithi ya maisha yake, na kupitia hadithi ya maisha yake tutaweza kusoma mambo mingi na tugundue na tujue mingi yenye inafanyika wapi katika dunia tunayoishi. Nitamkaribisha tujue yapi haya aliyopitia. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Elizabeth Kwamboka, kwetu ni Kisii County. Pia mi naenda kuwapea story yangu yale yenye nimepitia. Tangu nikiwa utotoni, mamangu ametuzaa watoto watatu kwa familia yetu. Tuko msichana mmoja, vijana wawili. Sa venye tumegrow na hao mandugu zangu, kuna changamoto ambayo tulipitia. Mamu alioleka na mimi na bradangu mwenye ananifuata. Venye alioleka na mimi, alipojifungua huyu mtoto wa tatu kwa hii familia yenye ameoleka na sisi, babangu alimwambia anibebe mimi na bradangu mwenye ananifuata aturudishe mahali alituzaa. Mamangu akasema sasa wakati yenye ulinipenda, ulinipenda na watoto. Na wakati huu unaniambia nirudishe watoto mahali nimewatoa. Hiyo wakati nilikuwa class 4. Venye aliambiwa aturudishe, ikawa ni changamoto, ukienda shule hakulipii hata pesa ya mtihani. Ikawa ni changamoto, siendi shule, nikifukuzwa hana haja na mimi, hashughulikii sisi. Sasa ikafikia mahali, kazini yangu akakuja kutusalimia nyumbani. Huyo kazini yangu alikuwa anaishi Nairobi. Alipokuja nyumbani kwetu kutusalimia, kututembelea yani. Mama akamuelezea hiyo changamoto yenye anapitia sababu yetu. Venye alielezea kazini yangu, kazini yangu akamwambia anatafuta msichana wa kazi ya nyumba. Lakini akamwambia mimi sitachukua huyu mtoto wako kama mfanyakazi, nitamchukua kama sister yangu, tuende nikae na yeye juu hakuna otherwise. Huyo kazini yangu alinichukua, tukakuja naye Nairobi. Nikawa ananiacha kwa nyumba na watoto, anaenda kazini, na yeye alikuwa na mzee. Venye wanaenda kazini wote, mi nabaki kwa nyumba, naamka asubuhi kama kawaida, nafanya kazi ya nyumba. Namwangalilia watoto, alikuwa na watoto wawili lakini walikuwa wadogo. Namwangalilia watoto, wanarudi masaa. Lakini bwanake alikuwa anarudi mapema. Kabla huyu kazini yangu arudi, bwanake alikuwa anarudi kutoka kazini mapema. So bwanake akafika, akikuja nyumbani, ananiita, akaniita, "Eliza njoo." Mi nikaenda, nikafikiria ni kama nimekosea mahali kwa sababu sauti yenye aliniita nayo ni ile ni kama umekosea mahali. Nikaenda kufika pale, akaniambia kuja kaa hapa. Akaniambia nikamkalia kwa miguu yake hapa. Venye nilikaa kwa miguu, huyu semeji yangu alianza kunishikashika matiti, akaanza kunidaradara mapacha, akanishika, akanishika, akaniambia, "Eliza, unajua nakupendanga ni venye sikuambiangi." Sasa mimi nikashindwa ananipenda kivipi. Lakini sasa style amenishikashika hii matiti, amenishika mapacha, amenishika matako. Mwili yangu nikaanza kusikia ni kama ina change, niko na ma feelings tofauti yenye si ya kawaida, sijaisikia. Kutoka hapo, hiyo siku akaniachilia. Lakini usiku sikulala. Juu nilisikia mwili yangu imekuwa imebadilika, inaanza kuwaka style ingine, naanza kusikia ni kama yaani huyu semeji yangu ingekuwa akuje tena mahali nimelala anishike sababu nimesikia vizuri.
Hiyo wakati ulikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na miaka kama 13, 13 years.
13 years. Ah.
Sasa hiyo siku yenye ulikuwa unasisimuka.
Yeah, hiyo siku nilikuwa nasikia mwili yani inawaka tu moto. Sasa usiku nasikia tu inawaka moto, nasikia huyu shemeji angekuwa ni uwezo akuje hapa mahali nimelala anishike juu yani nasikia na feel vizuri. Lakini sasa nikashindwa nitafanya nini na amelala huku na ule msichana kazini yangu pale. Ikabidi nilale, ikafika asubuhi, pia wakaamka wakaenda job, mimi nikabaki na watoto kwa nyumba. Tena vile vile huyu shemeji yangu alienda, akafika kazini na akarudi tena mapema. Pia akaniita. Kufika pale akaniambia nimkalie mapaja, ni miguu yake nikamkalia. Venye nilikaa pia akanishika tena vizuri, tena ananishika matiti, matako, anateremsha miguu huku anaingiza mkono kwa nguo ndani, ananishikashika huku kutoka huku kwa uke wangu. Sasa nikasikia ukweli mwili wangu imechangamka inataka kabisa. Akaniambia unaweza nipea Eliza, haki nakupendanga ni ile sikuambiangi. Nikamwambia haina shida. Tulienda, tukaingia kwa kitanda yenye ninalala. Kuingia pale, tulifanya na yeye tendo la ngono, yaani alinitomba.
Anko yako, shemeji ama shemeji?
Ni shemeji. Eh. Alinitomba, lakini na hiyo nilikuwa mara yangu ya kwanza kutombwa. Nilisikia uchungu, baadaye nilitoka damu. Nilisikia uchungu, lakini akaniambia usiwahi ambia kazini yako mambo kama hiyo. Si unaona ukimwambia atakuchapa, usimwambie mambo kama hii. Na mimi nikasema sasa nikiambia huyu kazini yangu juu kwetu huko mahali nimetolewa sina otherwise, amenileta hapa anisaidie. Nikaona sitasema. Nilikaa siku moja, ya pili, ya tatu pia. Nilikuwa nasikia natamani akuje nilale, lakini sasa nikifikiria hiyo uchungu yenye nilisikia hiyo siku naogopa. Haya, nililala, akakuja tena. Yaani ile yani tamaa yenye nikimuona na mfeel, nasikia tu hanilale. Lakini sasa tena nikifikiria uchungu nasema ai hapana. Naogopa. Haya, akakuja tena mara nyingine akaniambia Eliza, unaona aje leo tutafanya ile kitu? Nikamwambia haina shida. Kwenda naye pale kwa kitanda mahali nalala, hiyo mti ilikuwa inawaka moto. Nikishika hivi inawaka moto na imesimama, yaani hiyo mbolo yake imesimama hivi. Nikakuwa na uoga, naweza sikia tena uchungu kama ile. Lakini nikavumilia tena tukalala na yeye. Sasa ilikuwa ni ile anaenda kazi akirudi mapema, tunalala before huyu kazini yangu akuje. Lakini ikafika mahali nikafikiria huyu kazini yangu akijua ya kwamba tunalalanga na huyu kazini yangu hatanipea amani. Nikaenda nikaambia jirani, nikamwambia mama fulani, hata kama naishi huko napitia hii na hii. Huyu shemeji yangu akienda kazi akirudi analalanga na mimi. Na mimi ndani yangu nimefeel kwamba sister yangu akijua hii maneno hataniacha. Mimi nataka tu unitafutie njia niende nyumbani. Ukaniuliza uko na namba ya mamako? Nikamwambia niko na namba ya mamu ndio. Akaniambia nipe. Nikampea ile namba ya mamu. Akapigia mamangu simu, akamuelezea, akanimwambia, akanipea simu nikaelezea mamu. Kumuelezea akaniambia, akaambia ujirani ya kazini yangu, acha nikutumie pesa umniwekee mtoto kwa gari afanye nini? Hakuje. Sababu kitendo kama huyo msichana akisikia anaweza fanyia mtoto vibaya. Huyo jirani akangoja huyu kazini yangu ameenda kazi na bwanake. Akaniambia tangulia tukutane kwa stage nikuweke gari uende nyumbani. Mimi nikatangulia nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani sikurudi pale nyumbani kwetu. Tulikutana na mamangu kwa stage ya gari, akanichukua kutoka kwa stage akanipeleka kwa anti yangu. Nikaenda kuishi kwa anti yangu. Nikakaa pale kwa anti yangu. Nikakaa pale nikapatana na jamaa mmoja akaanza kunitongoza. Venye alianza kunitongoza akaniambia yeye anataka kunioa.
Na mimi nikaona juu sina otherwise kwa auntie yangu sitakaa masiku mingi. Juu pale pia kwa auntie yangu nilikuwa napitia challenges. Sometimes unaambiwa uende maji, watoto wake wako pale, wewe sasa unakaa kama mwenye umeajiriwa kwa hiyo boma yake. Nikaona ili nifanye nini, ili nioleke pia mi nikae na kwangu mahali nitakaa freedom. Nikaoleka pale. Nikafika pale venye nilioleka, nikapata mimba, nikazaa mtoto wangu mkubwa. Lakini hata kama nimeoleka hapa, wazazi wa huyu kijana walikuwa wanataka mtu mwenye amesoma. Na mimi sikuwa nimesoma. Wakaniambia hapa hutaweza kukaa sababu sisi tunataka kijana yetu amesoma, tunataka msichana mwenye amesoma. Nikawa pia napitia challenges pale, nikaona hakuna haja nikae mahali sitakikani. Nikachukua ule mtoto wangu nikarudi kwa auntie yangu. Pahali nilitoka nikakuja kuoleka hapa. Nikarudi pale nikakaa, huyo auntie yangu akanitafutia kazi ya umaid Nairobi. Nikakuja Nairobi, nikaanza kufanya kazi. Nilifanya kazi lakini sikukaa sana kwa hiyo kazi. Nikakaa pale pia challenge kwa ile nyumba siko. Mwenyewe anaweza kuja kuambia mbona hujafanya hii, mbona hujafanya hii. Nikaona pia nao napitia. Mpaka nilikuwa nauliza Mungu, why me nipitie hii maisha? Kwa nini mimi naona wasichana wengine wanagrow vizuri na wazazi wao wanawapenda, mbona mimi napitia hii maisha? Pia nikitumwa saa pale mahali nafanya kazi ya nyumba, nikitumwa duka, naenda nikapatana na kijana mwingine. Maybe nikitumwa supermarket, namwambia nimetumwa supermarket, ananipeleka pale super. Yaani tunaongea, narudi kwa nyumba. Sasa ikafika nikipewa off, naenda kwa huyu kijana, tunalala na yeye, tunakaa na yeye, na mimi nafurahia sababu, yaani akili yangu inakuwa imetulia. Hata kama nitapitia pale, lakini nikikuja nikiwa na huyu jamaa, akili yangu inatulia. So huyu jamaa akaniambia hapana, sasa mahali imefikia, utaacha hii kazi ya nyumba, ukuje ukuwe mwanamke kwa nyumba. Nami nikaona ni iko sawa nikuje niende nianze maisha yangu kwa nyumba yangu. Nikaenda pale, nikaanza maisha na huyu jamaa, tukakaa, pia tena nikakuwa na mimba ya pili, nikajifungua, venye nilijifungua. Saa huyo jamaa akafika mahali anaenda kutembea, lakini akirudi jioni ananiambia kesho kuna mgeni atakuja huku. Usimwambie wewe ni bibi yangu, akikuja umwambie wewe ni sister yangu. Sasa nashindwa kenye nitafanya, na sijui ni mgeni yupi, sijui ni mwanamke ama ni mwanaume. Anaenda. Sasa siku moja akakuja jioni, akaingia na mgeni. Mgeni alikuwa ni mwanamke. Venye aliingia na mgeni, nikamwambia karibu, nikapika tukakula. Mwanaume akaniambia tuende nje tuongee. Tukatoka nje akaniambia utachukua hiyo mattress moja ya kitanda, ufanye nini? Uchukue hapo chini ulale, hiyo utaandika kwa kitanda tutalala na yeye, na usimwambie wewe ni bibi yangu, umwambie wewe ni sister yangu. Mimi nikachukua nikaingia ndani, tukajuana majina, nikamwambia mimi ni sister ya huyu bwanangu. Nikachukua mattress moja nikaweka chini, nikalala na mtoto. Kesho ikafika, tukakunywa chai, wakatoka pia na huyo mwanamke wakaenda na yeye. Ikafika jioni, mwanaume akarudi peke yake. Venye alirudi peke yake, tukarudi kwa kitanda kulala pamoja. Tukakaa siku 3. Tena mwanaume akaniambia kuna mgeni atakuja umwambie vile vile kama ule ulimwambia, na uchukue mattress ufanye nini, ulale chini. Sasa mimi pia nikachukua venye walikuja jioni nikachukua mattress nikaweka chini. After tumekula nikaweka chini, nikalala na wao wakalala kwa kitanda. Anamulima kwa kitanda yangu, analala na yeye kwa kitanda yangu na anamtomba nikisikia kwa kitanda. Lakini pale chini nimenyamaza juu sina otherwise sitaongea kitu yoyote. Itabidi tu nitulie sababu hata akiniambia nitoke sina hata kwetu pa kuenda. Nilikuwa najiuliza kwa roho yangu ile style yenye huyu mwanaume ananitombanga ndio yenye anatomba ule msichana. Lakini sasa sina otherwise, nalala, kesho kuna kuja. Sasa hiyo siku huyo mwanamke alikaa kwa nyumba.
Asubuhi mwanaume akaamka akaenda kazi, akatuacha tukiwa tumelala. Lakini majirani walikuwa wananihurumia, wananiuliza mbona unaachilia maneno kama hii kwako? Nikamwambia sasa mimi sina otherwise. Wakaniambia huyu msichana saa hii mfuruge, sisi tuko hapa. Umtandike umtoe nje. Haende hii si utavumilia mtu akuja analala kwa kitanda yako umelala chini. Mimi nilienda kufuruga ule mwanamke. Kumfuruga, alichukua simu akapigia bwana, akamwambia kumbe ulikuwa huyu ni bibi yako na usemi. Mimi huyu mwanamke amesema yeye ni bibi yako na anataka kunichapa hapa kwa nyumba. Nikamwambia toka. Toka kama ni nyumba enda kutafutie mahali lakini si kwangu. Yaani niko na ujasiri sababu hao majirani wameniambia usikubali kupitia hao maisha, mfuruga afanye nini? Haende. Mwanaume akamwambia asitoke, amungoje mpaka akuje jioni. Na venye alikuja, mwanaume aliniambia nibebe kilicho changu, nifanye nini? Niende. Sasa ilibidi nifikirie pa kuenda sina. Nikienda pale nyumbani kwetu mamangu anapitia masaibu sababu yangu, sina pa kuenda. Ikabidi ninyenyekee nirudi chini nikaambia bwanangu nisamee juu sina otherwise. Nisamee sitarudia. Huyu mwanaume akaniambia eli wewe utoke huyu msichana akae kwa nyumba sababu mbona unamfuruga. Nikamwambia mimi nisamee sina pa kwenda na niko na mtoto, nisamee sitamrudia kumuuliza mambo yoyote. Mimi nimekubali tukae si wote. Alinisamea, lakini hata kama alinisamea hawakukaa kwa hiyo nyumba. Walikaa siku kidogo, wakaenda wakahama, wakarendisha nyumba mahali kwingine, wakaniacha pale kwa hiyo nyumba. Venye wameniacha, nilikaa pale, sina kazi. Na sijui nitaanzia wapi, juu mimi sikuwa nimejipanga kwa kutafuta kazi, mtoto ako na miezi 7, sina pa kuacha. Ilibidi sasa wale majirani nikawaambia sasa nimeachwa sijui nifanye nini. Msichana mmoja akaniambia kuja nikupeleke kazi, lakini hiyo kazi ni ya hoteli. Utafanya? Nikamwambia sina otherwise nitafanya. Haya, akanipeleka nikatafuta, akanitafutia kazi, nikaanza kuenda kazi hoteli. Na hiyo kazi nilikuwa nalipwa 200 kwa siku. Hii 200 unapiga mahesabu. Uko na before waende nilikuwa nimeendea ule mtoto mwenye nilikuwa nimeacha kwa aunti yangu, nimekuja naye mahali nimeoleka. Sasa niko na watoto wawili kwa nyumba, unapiga hesabu hii 200 hujalipa, haitatosha ulipe nyumba. Nyumba tulikuwa tunalipa 3500. Haitatosha nilipe nyumba, haitatosha nilishe watoto, na watoto pia wanaenda shule. Nikakuwa tu naenda kwa hiyo kazi sababu nikipewa hiyo 200 nitakuja ninunue unga watoto wakule, lakini sasa pesa ya kulipa nyumba ndio shida kulipa. Sasa ikabidi nikienda tu pale kazini hiyo hoteli, nikakutana na msichana mwingine pia alikuwa ameandikwa mahali kuuza manguo. Akaniambia Eliza, yani ni ile wasichana tuko pamoja sasa tunaliliana mashida. Akanilia akaniambia yeye aliachwa. Na mimi pia nikampea story yangu nikamwambia nimeachwa. Huyo msichana akaniambia Eliza, hiyo kazi ya 200 haitakusaidia. Sababu itafika ndio itakununulia unga, lakini itafika nyumba ya wenyewe utalipa aje? Itabidi sasa kila nini nikupeleke, kuna mahali mimi naendanga, hata kama mimi naandikwa hapa kwa manguo, naendanga kuna mahali naendanga kila siku jioni. Na hiyo nayo ukienda huku unaweza saidika. Nikamuuliza ni wapi huku? Akaniambia si mahali kwingine. Unasikianga Koinange? Nikamwambia nasikianga Koinange. Akaniambia utakuwa tunaoga usiku, unavaa vizuri, tunaenda tukifika pale Koinange, utaangukia mwanaume saa zingine mwanaume mzuri akusaidie. Sasa ikabidi nikienda pale kazini nianze kufikiria mafikirio kwa kichwa yangu. Niwaze ile kumbe watu wengine hata kama wameachwa wanasaidikanga kwa njia ingine. Nikasema sasa juu sina otherwise. Watoto shule wamefukuzwa, sina pesa ya kuwapea wapeleke shule. Nyumba ya wenyewe naambiwa nitoke, ile pesa nimeishi miezi 3, ile pesa yenye nafaa kulipa ile nyumba, niende nitafute nyumba ingine mahali, nianzie hapo hiyo mwezi wa kwanza nilipe huku nikae. Sina hata shilingi 5. Huyu mwanadada akaniambia tuende.
Ikafika jioni mi nikatoka pale kwa hoteli, nikakuja nikapikia wale watoto wakakula. Mi nikaoga, nikavaa vizuri. Na aliniambia unavaa nguo, tukienda pale hutavaa nguo refu, unavaa nguo fupi. Tukaenda pale, tukasimama siku ya kwanza. Mwanaume mwingine akakuja akaniuliza, unaitwa nani? Nikamwambia. Akaniambia amenipenda. Na yeye pesa ako nayo ni soo mbili. Huyu msichana akaniambia huku ukipata hata mwenye anakupea soo mbili chukua, sababu si yeye peke yake utakaa na yeye. Ukichukua soo mbili, mwingine akupea soo moja, mwingine akupea soo tatu, utakuwa umesonga. Tukienda kama wiki moja utakuwa umelipa rent. Mi pale nikaenda, huyu mwanaume akaniambia kuna soo mbili. Nikamwambia haina shida. Akaingia room ilikuwa hapo karibu, akaingia akarentisha, akaniambia tukaingia pale, tukatombana. Venye tulitombana, alinitomba soti mbili, nikatoka. Kusimama, yeye akaenda. Kusimama tena kidogo, nikapata na mwingine. Akaniambia majina yake, pia mimi nikamwambia yangu, akaniambia amepambika na mimi. Na kuna shilingi 50. Lakini akaniambia mimi niko na 50 mbele na nyuma sina hata ya kurendisha room. Akaniambia tunaweza enda na pale hivyo kwa corridor ufanye bend over nikumalizie na uende. Nikamwambia haina shida. Nikaenda hapo kwa corridor, nikafanya bend over, akavaa dress, akanitomba bend over, mimi nikamaliziwa, nikatoka, akanipea chwani yangu. Nikatoka pale.
Kwa kibanda.
Kwa kibanda hapo kwa hiyo
Ilikuwa aje na mlikuwa mmejificha aje watu wasiwaone?
tuliingia ni kama, yani as in, ni nyumba imejengwa ikaajiwa corridor. Na ilikuwa ni usiku na watu wamelala. Tulienda na hapo, nikashikilia hiyo nyumba ukuta na nikatoa suruali, akanifanyia bend over, akamaliza, akanipea ile chwani, mi nikaenda. Haya, tuliendelea hivyo, ikakuwa sasa ni kazi yangu ni kuenda hiyo kazi ya hoteli. Saa zingine mnaweza enda pale hoteli, uambiwe, mfanye mfike jioni mwambiwe leo hakuna kazi. Si mliona kazi haikukuwa. Sasa leo hakuna malipo. Unaenda venye ulitoka asubuhi kwa nyumba. Na ukiwa hapa kwa njia unafikiria watoto kwa nyumba wanakungojea, wanafaa kukula, wanafaa walale, kesho waamke waende shule. Sasa unafika tu unaweza enda kwa duka na ukope unga uende wapikie. Uoge haraka haraka na utoke uende. Sometimes unaweza enda upate mwingine akupee punch. Sometimes upate mwingine akwambie atakutumia, naenda akutombe, mlale na yeye ifike mahali akwambie atakutumia. Ukienda utakaa ukiangalia simu, hautaona kama amekutumia pesa. Already umempea deni, amekutumia bure na hujafaidika kwake. Sasa nimekaa, siku ingine nikapata mwanaume mwingine wa gari. Tukaongea na yeye, akaniita tukaongea. Kuongea na yeye akaniambia yeye ako na 2500 na anataka asinitumie na trust, anataka anitombe bure bila condom. Anikule nyama kwa nyama. Sasa ikabidi nikaona hii 2500 akinitomba na nini rent nalipa 3500 itakuwa at least imekuja karibu. Akinipea kesho niende nilipe, yenye itabaki nifanye nini? Nitaongezea. Tulienda na yeye na aliniambia atalala na mimi usiku mzima. Tulienda na yeye akanitomba usiku mzima. Ikafika asubuhi akanipea 2500. Venye alinipea 2500 nilitoka pale, nikaoga, nikaenda kazi yangu ya hoteli. Kurudi jioni mi nikaenda kwa caretaker nikamwambia pesa yenye nimepata ni hii, nisikie tena nitaendelea kutafuta zingine. Nikafanya nini? Nikarudi nikaenda kwangu. Nikaoga tena nikarudi pale Koinange Street. Pale Koinange nilikaa pale, siku ingine na kuna masaibu kwa hao wanaume. Wanaume si wote wametoshana hii miili yao. Kuna wanaume wako na miili mikubwa, hiyo mboro zao ni kubwa.
Hazitoshani. Nilipatana na mwanaume mwingine mboro yake ilikuwa imetosana size hii. Yaani sijui ni kama alikuwa ametumia dawa ya kuongeza nguvu za kiume ama ni nini. Huyo mwanaume alinitomba. Na akiniwekea nilisikia hiyo kitu inafika huko juu. Pale kwa room nilipiga nduru. Nilipiga nduru. Soja alikuwa anakuja namuuliza shida ni nini? Anaambia hapana, hakuna shida. Na mimi naambia soja hapa naumia. Alinitomba kufika asubuhi hata kutembea ni ngumu. Kutoka huko nikaenda kwangu, nikajipanga, nikaenda kazi ya hoteli.
Tena ya hoteli.
Ndio. Huyu venye alinifanya hivyo alinipea panji hiyo siku. Tena venye nilienda kwa hoteli nikarudi jioni, nikakimbizia kiateka ile 500 tena. Nikaona hii kazi kumbe ni mzuri, watu wanaishi kumbe vizuri hivyo sababu sasa kiateka amerudi chini sababu nimeanza kumlipa pesa ya rent. Lakini nikitoka kwa plot nikienda huko, naambianga watu mi naendanga kazi. Nafanya kazi ya hoteli usiku na mchana. Yaani ile aibu wasifanye nini, wasijue mi naendanga kujiuza. Nimekaa nikijiuza, nimejiuza. Mwingine akaniambia, akakuja tu hapo street, akapata nimesimama, akaniita, akaniambia mi niko na kazi. Naweza kupea kazi sababu unaona sasa hii umevaa nguo fupi, ona hii baridi yote inakuchapa hii mapacha yako. Na nikikupea kazi mzuri unaweza fanya uachane na hii mambo ya street. Nikamwambia ndio. Akaniambia nataka ukuje mpaka huko Kahawa Wendani. Ukikuja huku nitakupea kazi. Mi nilioga hiyo kesho nikaacha kwenda hiyo kazi ya hoteli. Nikasema afadhali niende nipewe kazi nifanye nini, niachane na mambo mingi nilee watoto. Akaniambia kuna brother yangu anafanya huko Kenyatta University anaweza kupea kazi. Mi nikaamka nikaenda mpaka huku, nikafika huku, nikapika tukakula. Venye tulikula akaniambia sasa before uende utanipea nini? Utanipea kashoti kamoja ndio nikupeleke kwa ule brother yangu akupee kazi. Mi nikaona afadhali hata kama ni yako kasoti kamoja hii ya siku moja, ili niumie saa hii nimpee, bora nifanye nini nifaidike. Niliingia kwa kitanda nikampea soti moja. Tulirudi tukafika kwa stage, akaniambia aje aangalie brother yake hapo hivyo, akuje afanye nini, anipee kazi. Venye alienda, nilisimama pale kwa stage, nikasimama kumngoja akuje, hakukuja. Kuchukua simu yangu nimpigie, kupiga simu haiendi through, simu ni mteja. Nikasimama, nikasimama, nikaona nimechoka. Nikachukua gari, nikapanda, nikakuja kwa nyumba. Patana na mtu, mnaongea mnaelewana, mkifika pale kwa room, sometimes amekuambia mtalala naye hadi asubuhi, na pesa yenye anakupea ni pesa kiwango fulani. Mmefika pale kwa room, unajua kitu ya kwanza anafaa kupea ni pesa, juu hiyo ni biashara mnamalizana. Anafika pale kwa room maybe mmeelewana punch ama thao. Anakuambia nitakupea punch, alafu kesho tukitoka nifanye nini? Nikupee punch ingine. Anaweza akakupea ile punch uweke. Mlale mtombane usiku, asubuhi ifike. Ikifika asubuhi, mkivaa manguo unangoja akupee ile punch hakupei.
Hii ingine.
Hii ingine ya pili yenye mmeelewana. Anakuambia niko na namba yako, utaenda, nitakutumia kwa simu. Ho, ama anajaribu kujifanya alikuwa anapigia mtu amsaidie na pesa akupee, na anakuambia huyo mtu mwenye alikuwa anataka ampee pesa akupee hajamtumia, huenda atafanya nini? Atakutumia baadaye. Na ukienda biashara yako na yake ni hivyo imeisha.
Mjuani na hakuna mahali mtawahi patana.
Hakuna mahali utampeleka. Ama sometimes unapata mwanaume unaweza pata na mwingine akwambie mimi nimekupenda nataka tukae na wewe.
Ukuwe unakuja wakati nimekuhitaji, nikikutaka anytime unakuja. Na wewe akili yako yote umeweka, umepata mtu mwenye mnaweza saidiana na yeye, maybe akulipie nyumba, maybe akufanyie kile na kile, maybe yani unaweka akili yako pale kwa huyo mtu. Na after amekutumia, after amelala yani na wewe, mambo yako na yake inaisha hapo.
Imeisha hapo.
Unaweza enda umpigie simu hasichukue, unaweza mwandikia hata text asireply, ama saa zingine ukimpigia simu akwambie sisi tulikuwa ni biashara, tulimalizana. Hiyo story ingine mimi unaniambia sijui,
Najui.
hajui. Haya, unaweza patana na mwingine akupeleke hata kwake, akwambie yeye ana pesa ya kurentisha room juu sina mtu kwa nyumba, tuende kwa nyumba. Mfike pale kwake, mlale, mtombane usiku, ifike asubuhi. Ikifika asubuhi, anaweza kuambia yako na 100. Na usiku mmeelewana pesa fulani, yeye amesema hana ya kurentisha room, pesa niko nayo ni pesa fulani, sababu hiyo tukienda kurentisha room bado itapunguka. Hiyo pesa ya kwenda kurentisha room, acha tuende kwangu tufanye nini? Tulale pale. Ukienda ukilala pale, inafika asubuhi anakuchukua 100 anakupea anakuambia baadaye nitakutumia zingine. Hiyo ndio challenge ziko huko kwa sisi wasichana wenye tunajiuza. Mpaka naulizanga mbona wasichana wengine yani anapata mtu, nimesimama Koinange, hii ni miaka ngapi? Ni miaka 12 nikisimama. Lakini wasichana wengine huwa wanaenda pale Koinange, akisimama hivi siku mbili tatu, unasikia msichana amepata mtu wa kumsaidia ama amepata mtu amemuoa. Na mimi mbona sijawahi patana na mtu kama huyo wa kunioa?
Umekaa pale hivyo for 12 years.
12 years. Ukifikiria nao mwanaume, mi nimewahi patana na mmoja akaniambia ako na 10,000 na anataka anitombe kwa matako. Na nilikubali sababu niliona 10,000 si ni mingi. Nilienda na yeye. Venye aliingiza tu hiyo mboro yake kwa matako yangu hivi, nilisikia uchungu. Nikasikia mavi imetoka kwa matako, nikamwambia hapana, mi nimeumia. Wewe nitombe sehemu yenye inafaa unitombe, lakini huku nyuma nimeumia. Aliniambia kama hutaki sasa, mi nilikuwa nataka hapo.
Sasa hakukulipa.
Hakunilipa. Na aliniambia sawa, enda na mimi wacha nifanye nini? Niende. Tukatoka hivyo akaenda. Lakini pale pia niliumia kwa hiyo matako sababu hiyo mboro iliingia kwa matako. Nilikaa nikikaa nasikia tu nakaa kunyamba, hiyo kunyamba kumbe ni tumafi tunatoka pale kwa matako. Haya. Nimekaa hivyo nikijiuza, nikakuja nikafikiria mambo ya kujiuza si mzuri pia. Juu hata tukikaa kwa familia unasikia watu wanasema sijui mambo ya kujiuza, mtu usomezee mtoto na mambo ya kujiuza pia si mzuri. Sasa tuseme like now mtoto wangu ako form 2. Huyu mtoto venye ako form 2, nikasema, yani nikaanza kufikiria tu mawazo yangu, nikasema nikiendelea kujiuza, hata yenye matarajio niko nayo kwa huyu mtoto, maybe hatafika. Mtoto atafika ndio atafanya mtihani, lakini ile mtihani anaweza kosa asipite. Sababu hiyo pesa yenye ninafanya nao kujiuza ndio nampea apeleke shule, si pesa mzuri. Nikaanza kutafuta kazi. Lakini hata kama natafuta kazi pia, juu sina njia ingine. Naendanga tu, najiuza mara moja. Juu mtoto saa zingine umekaa kwa nyumba unapata mtoto ndio huyo amefukuzwa school fees. Sina njia ingine. Nilienda nikaambia mwalimu nihurumie tu mtoto aendelee kukuja shule, lakini kila wiki nitakuwa nakupea 500. Ili mtoto afanye nini? Asikae kwa mlango. Utapata mtoto ameharibika, maybe ameanza kuvuta bangi huku. Upate mtoto ameanza kukunywa pombe. Na baadaye mimi ndio nitajilaumu sababu mimi mwenyewe sikusoma. Na nisitake mtoto wangu asisome pia. Naendanga najiuza, unaweza pata leo niko Rongai. Nijiuze Rongai, nikiona Rongai nimejulikana sana, wanaume wanakuchezea, wananichezea akili. Unaweza unapata na mtu anakuambia, "Hey, Eliza ni aje? Leo twende, maybe nitakufanyia hivi na hivi."
Unapata huyu mtu ni mkora, atakufanya hivyo, aende asonge. Tena upate mwingine juu amekujua wewe ni kazi yako ni hiyo. Sasa leo naweza kuwa Rongai, kesho nipate niko Kiserian, kesho kile unipate maybe nimeenda Tao. Hiyo wiki ingine unapata mimi nimeenda, yani sikai mahali pamoja sababu wamenizoea. Afadhali niende tena, yani mahali kwingine mahali sijulikani, nijiuze pale.
Na unaweza taka like kuacha hiyo kabisa?
Yes. Yeah, mi sitaki hiyo yani naweza taka nikipata njia ingine yenye naweza saidika kimaisha. Maybe mtu anipee kazi nimfanyie, yani ili nifanye nini, nijiendeleze, lakini niache hiyo kazi ya kujiuza sababu hiyo si kazi mzuri.
No, na sahii ukitaka like kufanya like kazi gani, ama we mwenyewe ungetaka yani kufanya kazi gani yenye utajikimu na uweze kusomesha nini watoto wako na ukate nini kutoka nje?
Mimi kazi yoyote bora nipate njia, yani nisikuwe na yani ile yenye inanikeep busy, nisikuwe na fikira zingine ya kwamba pesa ya nyumba imenikosa ama school fees imenikosa. Njia yoyote ile bora, yani kazi yoyote ile bora inisaidie nipate school fees, nipate pesa ya kulipa rent, nipate pesa ya kulisha watoto chakula.
Ni hivyo.
Ni hivyo.
Na pia ukitaka like kwenda kanisa hivyo na kuchange maisha yako completely,
Of course kanisa mi huendanga, si ati siendangi. Naendanga.
Unaendanga?
Naendanga kanisa. Lakini hata naweza enda kanisa nikirudi kwa nyumba nijihukumu vitu yenye nafanyanga pale nje. Najihukumu mwenyewe. Lakini sababu unapata sina njia ingine na sina otherwise. Unapata ninasema acha tu niende, hata Mungu anaona kenye kinafanya nifanye nini, nifanye hili na hili. Yes.
Nimekupata. Yani umejiingiza kwa hiyo taabu kwa sababu ili watoto wako wasome
Wasiende kuiba, kukula, maybe kuvunja mlango ya wenyewe ati ni chakula imekosa ya kuwapea, ama mtoto asikae nje akose kuenda shule. Akikaa pale nje pia atakuwa na kurubu zingine zile mbaya, ataanza kuvuta bangi, ataanza kutembea na maybe na mikora. Unaona njia kama hiyo.
Nimekupata.
Yes.
May God bless all mothers. Kwa sababu umejitolea, yani unafanya vitu zingine ili watoto wako wakule, ili watoto wako wasome, ili watoto wako waishi kwa nyumba.
Amen. Wasome. Yes.
May God bless you.
Amen.
Wewe ni shujaa.
Amen.
Ni sawa. Na namuomba Mungu na pia nataka ukuwe na imani kwa kuwa maisha yako ita nini? Ita change na utaishi kulingana na nini? Na mapenzi yako.
Mapenzi ya Mungu.
Hata si mapenzi yako na mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Ni sawa.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, umesikia story na hadithi ya sister yetu Amatha. Kwa kweli, mi ningetaka tumsaidie kwa njia zote, njia moja ama nyingine. Kwa kweli, umesikia changamoto zenye ameishi nazo katika maisha mwake, na kwa kuwa si kuchagua ili kujipata kwa sababu ya shida. Mi ningetaka na ningekuomba kama uko na kazi yenye inaweza mtransform, please nakuomba, please mpe kazi. Sawa. Na kama you are therapist, wewe ni pastor, unaweza like ongea na yeye na uka, yani for real, kulingana na maisha yako ako like tormented, like venye unaweza ongea na yeye na aanzie kujifeel like nini, like mama, like yani aanzie kujifeel like hajatengwa, ana hizo rejection. Na pia kwa sisi wengine wenye maybe hatuna huo msaada, lakini tuko na 10 bob, 20 bob, 50 bob, 100 bob, hiyo pesa inaweza msaidia na maybe akaanzia nini biashara yake, na akianzia biashara yake ataweza kujikimu katika kimaisha na pia kusupport watoto wake kuendelea na masomo, kukula. Yeah. Kama uko na 20 bob, 50 bob, anything yenye Mungu amekusaidia nayo, atatupatia namba yake.
Utamtumia kutoka hapo hivyo, na pia namba yake nitaiweka hapo hivyo chini, na pia unaweza bado tumia tu namba yake kumfikia, unaweza mtembelea uone mahali anapoishi, kumlipia nyumba, na pia kama uko na chakula unaweza mtumanishia manguo ya. Tupatie namba yako ya simu.
Namba yangu ni 07 01 08 75 68.
Irudie tena.
07 01 08 75 68.
Shukrani sana na Mungu akubariki. Kupitia hadithi yako tu tumesoma mambo mingi sana na tumeelimika na tukajua mengi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Mungu akubariki na Mungu afungue milango yako.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, na kuombea dua, naomba Mwenyezi Mungu akubariki na chochote chenye unachokifanya kizidi kuwa kikubwa, na pia chochote chenye umetoa ukasaidia dada yetu, penye hiyo pesa imetoka au msaada umetoka, Mungu abariki na abariki kabisa. Thank you. May God bless you. May I see you in our next episode. Asante sana.